Yes, kutokea uwanja wa Highland Estate leo hii tumeshuhudia Mbungi Ihefu akimaliza ile rekodi ambayo Young Africans walikuwa wanaishikilia michezo mingi pasi na kupoteza mchezo hapa kwenye nyasi hizi za uwanja wao wa nyumbani, na ilipo Ihefu basi huwezi kuwakosa.
Inaitwa unbeaten.
Yes, unbeaten.
Tumeitoa.
Yeah. Narekebishwa hapa. Ilipo Ihefu basi wenye Ihefu wenyewe lazima wawepo. Leo hii furaha kiasi gani ulionayo?
Hatari sana. Tuna furaha mpaka mwisho na tunawasubiria wengine kama Simba waje na wenyewe tutawafanyia hivi hivi.
Ndio. Sasa hivi baada ya kupata matokeo dhidi ya Yanga, mnaona ni wazi kabisa kila timu inayofika kwenye uwanja huu wa Highland Estate haitoki salama.
Sio hapa tu, na huko mbele hivyo hivyo. Zote zitakazochezwa huko.
Lakini kabla ya mchezo huu ulikiona hiki ambacho kimetokea hivi sasa hivi?
Tulishaona kama tunashinda. Sema tulikuwa tunaona kwa sababu wana kwenye TV unawaona kama wakali, lakini tulivyowaona hapa hamna kitu.
Au kina nani ambao kwenye TV wanaonekana ni wakali?
Kina Yanga, lakini hapa walivyofika na goli moja leo wamepewa tu la offside. Kwa tunashinda 2-0.
Kwa maana Yanga mliocheza nayo leo na ile ambayo huwa mnaiona kwenye TV ni vitu viwili tofauti.
Vitu vili tofauti kabisa.
Kikubwa ni kipi ambacho leo hii kama Ihefu mmeuendea mchezo? Tumeona timu ikipambana kwa hali ya juu. Nini kilikuwa siri nyuma ya pazia?
Ni mbinu za mwalimu na yani ni mambo mengi, yani kutafuta ushindi na nini.
Ndio. Ya, kwenye kutafuta ushindi pengine watu wanatazamia labda uongozi uliweka chochote kitu kwa wachezaji kuhakikisha kwamba
Hapana, hamna kitu yoyote. Wachezaji wamefuata kilichokuwa kinatakiwa wakifanya.
Ndio. Sasa Ihefu inatuma ujumbe gani kwa vilabu vingine vya ligi kuu? Maana walishaanza kuichukulia poa Ihefu.
Watu ogope tu. Yani Mbarali atoki mtu na watu ogope, yani kwa sababu tunatisha.
Na siri kwa nini mchezo kuchezwa Sokoine umechezwa hapa Highland Estate, ndilo watu wanajiuliza sana.
Kwa sababu uwanja wa kwetu umekamilika kuliko wa Sokoine. Alafu pia tuna uwanja wetu wenyewe, kwa nini tukacheze Sokoine?
Kwa hiyo kwa maana hiyo kila timu ambayo itacheza na Ihefu basi wajiandae kufunga safari kuja Mbarali.
Ndio maana yake.
Yes, bwana, ni kutokea hapa Mbarali tunaambiwa wewe ambaye unajua timu yako bado haijakanyaga hapa Mbeya, basi hakikisha mnahudhuria hapa Mbarali kuja kucheza dhidi ya Ihefu. Na Ihefu wameanza dozi na wanachokiahidi ni kwamba huu ni mwanzo, kama vile ambavyo wanakwambia Yanga walioiona kwenye TV sio ile ambayo imecheza hapa kwenye uwanja wa Highland Estate. Basi tusubiri na kuona inakuwaje. Yote ni kutokea hapa Mbarali ambapo Ayoma tulikita kambi. Yes, tunawaagaje sasa wenye soka lao?
Kesho tuna sikukuu hapa. Hatuna kazi kama Sudan.
Naomba kidogo niongee. Kesho tuna sikukuu yetu kama Sudani, na pia tunatoa onyo kwa timu zingine zinazokuja. Wasichukulie sisi poa poa, wala wasije wakatubeza kwenye matokeo. Wao na matokeo yao wenyewe binafsi. Wanavyokuja hapa wajua wanakuja kucheza mpira kama timu zingine.
Kwa maana hiyo kesho ni mapumziko.
Kesho ni mapumziko kama Sudan. Sudan ni nani?
Saudi Arabia.
Saudia. Saudia. Sudan walipewa ndani yao.
Ndio.
Walipewa likizo. Na sisi kesho ndio hivyo hivyo. Wafanyakazi wote tumeshawaambia.
Wachezaji wote ng'ombe moja moja.
Na ng'ombe moja moja wanapewa kila mchezaji na mchele. Kesho kila nyumba kesho inapikwa biriani. Nyinyi mmezoea kwenda biriani kwenye mpira.
Ndio.
Sisi tuna kesho tunaenda kuipika wenyewe.